Mungu ni mwema sana.
Mzima huko.
Namshukuru sana Mungu.
Habari ya kulala nje, maana tunaambiwa mara Chanuo analala vibarazani.
Hata mimi hiyo nimeisikia sasa ikanistua kwa sababu yani muda nao ambao ndo nimelala ndani kwangu kuna AC. Kwa hiyo nilistuka nikasema jamani nimelala nje wapi?
Wapi?
Sema unajua tena binadamu wakikushindwa kuna uchawi anakuja kwenye maneno. Yeah.
Kwa ile story ulivyoiona ulikuwa nyumbani ndani umelala kabisa.
Nimelala, yani natumiwa hivyo vitu nimelala. Nikasema jamani njia pilibidi na mimi mwenyewe nisaidiane na watu kushangaa.
Ni story ambayo sisi tumeambiwa kwamba Chanuo amefukuzwa kwenye nyumba, amenyang'anywa kila kitu. Ni story ambayo ni ya uongo kwa upande wako au ni story ambayo ilishawahi kuwepo, labda ni way back, labda imerudishwa tu tena kwenye mitandao na nini, si unajua?
Hiyo ni story ya muda sana na ilikuwa ni kweli. Lakini katika huo ukweli hawa ambao wanazisambaza sasa hivi ndio walionifanyia huo unyama. Kwa hiyo wameamua tu kuzirudisha ili wanitoe kwenye reli kwa sababu hawapendi kuona nina furaha, hawapendi kuona napiga hatua. Yaani watu wangu ambao hawapendagi kuniona nacheka hata siku moja. Yeah, kwa hiyo wamerudisha sasa hivi kwa kuona nafanya vizuri kwenye kazi, sina stress, kile walichonifanyia nimekivuka, naishi salama. Kwa hiyo wameona wakirudisha tena wanahisi labda kitanitoa kwenye reli. Yeah.
Yaani ni kweli kwamba ulifukuzwa kwenye nyumba, lakini pia sababu ni kweli kwamba ilikuwa ni mwanaume.
Sababu ya kufukuzwa? No, sababu ya kufukuzwa ni maneno.
Yaani mwanaume ambaye
Marafiki zangu walipeleka maneno kwa mwanaume wangu.
sio kwamba rafiki yako alimchukua huyo mwanaume wako akawa amemshawishi.
Alimpa maneno na alipompa maneno mwisho wa siku akampa rafiki yake mwingine aolewe naye, ambao hata mimi namjua rafiki yake aliolewa naye.
Kumbe sio kweli sisi tulivyoambiwa kwamba wewe ulimpa namba rafiki yako ya mwanaume wako, alafu baadaye mwanaume wako akawa amehamishia kambi bwana kwa yule rafiki yako.
Hapana, yani yule rafiki yangu alitoa maneno kwa mwanaume wangu. Kwa hivyo toa maneno kwa mwanaume wangu yale ya kuniharibia yale, mwanaume wangu akakasirika na alimwambia sisi nina mwanaume. Umeelewa? Kwa mambo akawa ni mengi, yule kaka akakasirika akafanya alichokifanya. Mwisho wa siku akamwambia shemeji, kuna mwanamke nakupa umuoe. Na huyo mwanamke ni rafiki yetu pia. Kwa akaolewa na yule kaka. Kwa hiyo alivyokuwa anafukuzwa, alivyotolewa vitu wao ikawa furaha yao. Kwa hiyo sikutaka kuliongelea kwa sababu nilimwachia Mungu kila kitu. Lakini wamearudisha ili kunitoa naamini kwenye reli, lakini imegonga mwamba.
Hapo unazungumzia mwanaume ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano baada ya kuachana na aliyekuwa mzazi mwenzako.
Yeah, mimi sipendi kuzunguka zunguka kuna mahusiano. Kwa hiyo nikishakuwa na mahusiano kama mtu naona amenyooka ndo niko naye, wewe unaondoka naye. Wanaonijua wanajua kwamba nadumu sana kwenye mahusiano yangu. Sipendi ile kona kona mimi hata siku moja. Yeah, kwa
Baada ya hilo timbwili likasababisha mkaachana sasa na huyo mtu wangu.
hiyo na tumeachana muda hadi nimesahau mimi. Yaani tumeachana muda nishafanya mambo mengine nimesahau kabisa. Nimeshangaa juzi tena yamerudishwa.
Yamerudishwa. Kwa upande wa mtu wako ambaye upo naye sasa hivi kwenye mahusiano, ameichukuliaje baada ya kuona hizo story na nini? Unajua anaweza kuona kumbe bwana pengine tuko wote alafu na mambo yako mengi ya siri.
Namshukuru Mungu kwa vizuri hata unaona kitambi. Yaani yeye sio shida zake kavuka huko. Kwa hiyo akiongea kwa sababu yeye amechagua upande wa kunijua mimi zaidi, sio kumsikiliza mtu mwingine. Kwa hiyo ananijua mimi kuliko mtu yote atakayeongea chochote.
Umesema hao watu wamerudisha tu hiyo story kwenye mitandao kwa nia ya kukuchafua na nini. Unachokiona ni nini sasa kwamba kwa nini wafanye hivyo na ikiwa ni jambo ambalo limepita labda siku nyingi?
Ni watu nimeishi nao wana wivu sana. Alafu unajua tukiwa kwenye vitu vyote tunafanya wote tasnia. Alafu uone huyu mbona anapata kitu fulani, labda anapata matangazo kwa mfano, wewe upati. Ukute wewe ndio ulianza kutoka kwenye game kabla yake huyo mtu. Kwa hiyo ni wivu tu. Mimi sioni kama kuna kingine. Ila waache kwa sababu wakati wa Mungu ni sahihi. Kuna wakati wake labda ulipita, huu ni wakati wangu, ache niutumie vizuri. Asinitoe kwenye reli rafiki yangu. Yeah.
Sasa Chanuo tujazungumza siku nyingi bwana, nakumbuka mara mwisho pia mambo kadha kadhaa yalikuwa yanaendelea sana, lakini sitaki kukuuliza kwa ubaya. Unajua watu wanaweza kusema kila siku mnarudia jambo moja, lakini tu kuweka sawa. Uhusiano wako sasa hivi na mzazi mwenzako upo? Kwa maana kwamba yale maisha tu kwa ajili ya familia, watoto, kujua au ulishasahau?
Sitaki kuongelea mimi bwana. Mimi huko nimetoka. Yaani naona kama ni zamani za kale, unanisikia? Naona kama nilikuwa mdogo huko, nilikuwa shule ya msingi. Kwa hiyo mambo yote nimeyasahau.
Unajua maisha inawezekana pengine mtu ashajifikiria naye kuna namna amejirudisha kwa familia yake.
Mimi siwezi baby, wewe ninavyotoka mashavu. Siwezi.
Uwezi.
Nimevuka. Siwasiliani naye chochote. Na sina shida.
Una shida. Unakula, unalala, unaamka.
Nafanya kazi. Nafanya kazi ndugu yangu. Unione ninavyopambana.
Pambana.
Yaani nafanya kazi mpaka silali mpaka mwenyewe najiogopa.
Kwa shida.
Na sina namudu kila kitu kwa watoto wangu.
Watu wasije wakasema bwana wewe waje kitambi hiki umempendea hela. Kumbe huyu
Baba watu anipa kweli hela, kwani nisiseme? Lakini mimi sijampendea hela.
umempendea.
Nimependa mashavu yake. Nimependa anavyoninawirisha baba.
Hatari.
Tuongee kidogo na YJ. YJ, isogee huku kidogo ndugu yangu. Hivi uko poa lakini.
Niko poa sijui.
Bwana, baada ya kuona story ya Chanuo juzi nimeona pia YJ awaonya wanaomchafua mwanamke wake mitandaoni. Na nikatamani nikuulize kwamba baada ya kuona ile story, msukumo uliokupelekea ukasema ngoja nitoe na mimi tamko, ni kwamba ni jambo ambalo lilikuchukiza sana na hukupendezwa na kile ambacho kilikuwa kimeendelea.
Nasema ni utoto, kwa sababu mwanamke anajitambua hawezi kumchafua mwanamke mwenzake. Mwanamke mwenzake akiona akapata aibu anatakiwa yeye kumstiri. Kwa kuwa zamani alishaugua ukichaa au uchizi, kwa kuwa kufanya vitu vya ajabu ni vitu vya kawaida sana.
Umelikazania hilo jamani.
Yaani ni sio binadamu, kwa sababu binadamu hauko hivyo. Kwa unatakiwa umstiri mwanamke mwenzako. Kwa akiendelea nitamchukulia hatua kali za kisheria, nitampoteza.
Yaani kuanzia sasa hivi ukiona tena amezungumza jambo kumhusu Chanuo, unachukua
Nampoteza.
Azungumze kuhusu mimi lakini asinizungumzie ubaya ambao sina.
kwa ubaya.
Yes.
Nitampoteza.
Yaani ni tamko rasmi kwamba akizungumza tena
Tamko rasmi, siwezi kumwacha. Sababu mtu mwenyewe hata ukimwangalia ana shida kibao. Akitembea barabarani aongea mwenyewe. Kwa sababu mwana mzima wewe.
Mpaka mwongea Kitanga aongea mwenyewe.
alishaugua uchizi. Anakuwa sio mzima.
Sio mzima, kwa sababu mtu anajitambua huwezi kumdhalilisha mwanamke mwenzako.
Anajiendekeza tu mzima.
Kama wewe unamdhalilisha nawe baadaye utafanyaje? Utadhalilishwa. Kwa hiyo asifanye vitu kama hivyo vya kijinga. Wazazi wake nao wanamwangalia anafanya ujinga. Wanajitambua kweli? Akipata matatizo wataanza kulalamika kwenye mitandao, oh, tusaidieni mtu wetu atolewe, kashajifunza. Kwa hiyo anafanya vitu vya kipumbavu sana. Mimi binafsi vimeniboa sana, vimeniumiza. Yaani vimenisikitisha sana. Huwezi kumdhalilisha mwanamke mwenzako hata siku moja. Wewe unamdhalilisha ili iweje? Upate nini? Unataka kugundua nini hasa? Kwa hiyo amefeli sana. Sana. Yaani amefeli sana.
Amefeli pakubwa.
Au labda uandazimu wake umemrudia tena.
Jamani.
Inawezekana umemrudia tena.
Inawezekana umemrudia tena. Kwa sababu kama ikiwa wewe mwanamke mwenzako, rafiki yako kipenzi, unamdhalilisha, na wengine utafanyaje?
Utafanyaje?
Utawadhalilisha vile vile.
Hii hatari sana.
Kwa hiyo hapaswi, atakiwa atwengwe na dunia, dunia imtenge kabisa.
Imtenge kabisa.
Sie mtu ambaye anafanya vitu vizuri, kakosea na kamkosea mwanamke mwenzake. Watakiwa kumtetea mwanamke mwenzako, lakini wewe unamponda.
Haijawa sawa.
Haijakaa vizuri.
Sawa. YJ bwana na Chanuo mpo mnafanya kazi pamoja. Nataka nisikie kutoka kwako kwamba tokea mwanze kufanya kazi kwa maana ya Chanuo kushiriki kwenye kazi zako za muziki, kushiriki kwenye video na nini, kuna namna umeona kuna hatua zinasogea kiasi gani, yani kama kuna kitu kakiongeza Chanuo baada ya kuongezeka kwenye timu yako ya kazi?
Ameplay part vizuri sana na mafanikio naona makubwa, na kazidi kuongeza nguvu kubwa. Yani kazidi kuongeza nguvu kubwa, na mimi mwenyewe najiona kabisa hapa amebadilika, mafanikio makubwa sana. Sababu ukiangalia hata kwenye tasnia ya movie tumewekeza vizuri, tuna vifaa sasa hivi vyote tumenunua, kwa hiyo tuna shoot movie zetu vizuri, tunafanya mambo mengine vizuri, biashara zangu zinaenda vizuri, maduka yangu yanaenda vizuri. Kwa hiyo ameplay part vizuri, anasimamia vizuri sana.
Ni matarajio yako mwaka huu kumuoa?
Nishamuoa tayari. Wewe uko wapi babu?
Umeoa?
Nioe.
Yani ile ndoa sasa ni
Ndoa nimeoa mimi mpaka masheshe. Ah baba, wewe uko wapi? Basi wewe unakaa mbali.
Baby.
Basi nioe tena apply. Huyu ana hila na mimi sana huyu.
Baby. Baby. Ndio unaona unatamba naye.
Natampa nayo.
Ungesema sherehe lini mnafanya?
Sherehe. Sasa labda tutaka ile sherehe shengesha zile.
Okay. Tukitulia kuna mambo mengi sana, mimi niko busy sana unajua sasa hivi. Kwa kuna vitu vingi vina naniliwa hapa katikati kwa sababu niko busy. Yaani juzi tu nimetoka Tanga, sijapumzika ndio nimekuja huku. Yaani na maikaika na matangazo ya watu kwa sijatulia kabisa. Kwa hiyo nikitulia nikisema kabisa hapa nimeshatulia. Na kutulia kwangu sasa mimi sasa nina upare upare kwa mbali. Sasa kuiacha hela. Kwa hiyo sherehe tunaweza tukafuata huko mwezi wa 12. Ila kwa sasa hivi nipige kazi ule mwezi ndio kwenda kuhesabiwa kwetu.
Au hata mwakani.
Kwa na mwezi wa 12 ni mwezi wetu wa kupumzika, watu wasame same huku mkoani.
Ndio mwezi wa 12 tunaenda Dubai.
Sahau tena.
Lazima niende kuhesabiwa.
Hapana, sasa na sisi no tumesema muda huo ndio tunaondoka.
Wewe ndio unasema mwezi wa 12 uende Dubai.
Itabidi tumuite tu Cholo atusaishe.
Wewe Cholo.
Tumuite Cholo tutaangalia, lakini tuko busy sana. Yes, tuko busy. Lakini kweli huo mwezi tuliupanga kweli tuondoke.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.